Umolekeno.
Wala
Mzee alindenda
Bye.
Tumekuwa na matanga huko kwetu. Wakati hayo matanga huyo mtu alikufa wakati wa Ruto alipokuja akialikwa hapo nyumbani kwa Chanzu. Sasa hiyo gari ilimgongea huyo jamaa hapo kwa Chanzu, na wakabeba Chanzu, wakachukua huyo mfu wakamweka kwa gari, wakasema wanapeleka kwa hospitali, wakaenda kutupa hapo kwa shule ya Vumari. So siku ya leo ndio tulikuwa tunazika jana, na akapatia vijana, kila kijana shilingi 1,000 moja, na hao vijana hao kukuwa wakaaji wa Maziguru, ni vijana ambao wanatoka Umraru na wengine wanatoka Visiru. So ilikuwa ni grupu ya vijana watu karibu 20. Akawaambia ya kwamba wakati ambapo atasikia mtu akiongea kwa jina lake vile alileta ama yeye ndiye alisababisha kifo cha yule mzee, hao vijana watoke pale waende kumheko huyo mtu ama wampige. So wakati nilipomaliza kuongea, mimi ninaenda, tulikuwa na mjomba wangu anaitwa Abubakari Wandala, tulikuwa tumeenda naye hapo kwa matanga, pia tukawa tunataka kwenda kwa matanga ingine. Basi mimi nikapanda kwa gari, nikaingia kwa gari, Wandala akaingia kwa gari. Kidogo mlango nilikuwa sijafunga, kuna kijana mwenye ambao alikuja hapo akasema nataka kuongea kwangu. Nikamuuliza unataka kuongea nini? Siongee. Akasema nasema utoke nje, nataka kuongea kwako. So mimi wakati nilipotoka hapo nje nikasense yale maneno mtu alinipigia simu saa 6 za usiku akiniambia usiende hapo kwa matanga, nikaona ni hayo. So nikaona hiyo dalili kijana huyo, mimi nikatoka ni sasa nirudi kwa umati wa watu niwaambie, si ninatoka kumwambia hapa sasa Chanzu amepatia vijana pesa wale ambao watanipiga mimi nikiongea kwa jina lake. So huyo kijana baada ya mimi kutoka hapo nataka kwenda pale umati huko, kijana akanisukuma ngume moja. Sasa tukaanza kupigana. Wale wengine wakatoka huko kando. Yule Abubakari tulikuwa naye, huyo mjomba wangu, naye wakamfuata. Sasa baada ya kumfuata akaingia ndani ya gari ya rafiki yangu, wakaenda mpaka Bumale. So wakaenda mpaka Kivagala. Nikashindwa ameenda wapi, labda wameenda wamempeleka mahali wamemuua huko. So wakati nilipochukua simu nikampigia simu akaniambia yuko wapi? Yuko Kivagala. Nikaenda nikamchukua huko Kivagala, nikamwambia tupitie hapo kwa maana tulikuwa naenda kwa matanga Mbii. Tukakuta hao vijana wamekaa kwa Yusufu pale na wengine wamekaa hapo ng'ambo karibu na matanga, wameshika mawe ili tukipita pale watupige na mawe. So mimi naambia mwanasiasa ambao anaitwa Chanzu, mimi ni baba yake, na amejaribu kucheza na mimi mara mingi. Alikuwa ananitukana kila mara nikiwa huko kwa county, akawa anazungumza maneno mabaya. Sasa saa hizi nampatia warning. Yeye ametuma vijana kunipiga na mimi sitamtumia vijana. Nitaambia Mungu ambao yuko juu adil naye na ataona kile ambapo atakipata. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba mtoto yule ambao amekosa kutii maneno ya baba yake, kama ni kifo afe. So tunataka Yusufu Chanzu afe kiduniani, ili watu wakimuona wamuone kama ni mfu ule ambao yuko duniani alikosea heshima baba zake. Naambia na Akaranga na Amadi wasikuje kudanganya hapa Maragoli. Sisi wa Maragoli tulierefuka. Hata wamama wa hapo Matanga wamesema kwamba hawataki kusikia maneno ya Chanzu wala ya Karanga. So mimi nasema ya kwamba hii Vihiga County, nataka kuambia wale viongozi ambao wamechaguliwa, Mheshimiwa Kagesi na Mheshimiwa Goi ni wale watu ambao wanafanya kazi. Hata huyo mama Adagara pia wote wanafanya kazi. Tukiwa na maandamano sisi tunaenda pamoja. Lakini gavana ambao tumechagua sasa, tunamuuliza, mimi kama Idi namuuliza ya kwamba vile vita natenda, anachukua watu bila kuconsult. Mara anachukua ministers, mara unasikia wanaenda kwa kotini. Amekuwa served na order. This is our county. Let me tell a teacher again. This is not a constituency. This is a county of Vihiga. Mr. Ottichilo, we gave you votes freely. You didn't give us anything. Like me, Idi Baraka, I campaigned for you freely. And if you want to see, you'll be a one-term governor.
Behave the way you are behaving. Because people are doing demonstration here, you are not participating. You close the office, you tell your security people not to participate, not people to come and see you. Who is you?
It was so demeaning, so unfortunate, so barbaric, so uncultured for the act that was committed at the burial of Mzee Fedha in Mazigulu. I attended the burial, and as an African society, we understand that when we lose one of our beloved person, we are given an opportunity to give him a befitting send over. So the act where Honorable Chanzu calls youth, rowdy youths, to come and attack the mourners and people who are addressing the function, it was so unfortunate. We are condemning that act in the possible manner.
Naitwa Felix Munyora Bulimu. Mi ni mkaaji wa Vihiga Central Maragoli, Mazigulu. Jana nilipokea ujumbe kutoka kwa mmoja wa vijana wetu hapa akiniambia kwamba kumepangwa wakati wa mazishi ya Mzee Fedha leo, yule ambaye atajaribu kuongea vibaya kwa aliyekuwa mbunge wetu hapa Mheshimiwa Yusuf Chanzu atapigiwa kelele. Kwa hivyo mi si kuchukua hatua yoyote kwa sababu kama kawaida nimezoea wanasiasa wanaleta watu wanapiga kelele kwa matanga, na mimi pia sikuenda kwa hiyo matanga kuongea. Wenye nilikuwa nimeenda late ndo nikapatana hao vijana wamlishika mmoja watu wetu wa Mazigulu wakampiga vibaya, na mimi nikachukua initiative, nimewafata kwa pikipiki nyuma, nikaona vijana wawili waliingia huko kwa Mheshimiwa Yusuf Chanzu, hao wengine wenye walikuja nyuma walikuwa wanaelekea huko. Hata nikapigia polisi simu, nilipigia OCS na deputy OCS wakakuja, tukaandikishana ripoti.